Disability is not inability. Alafu pia usiende kujaribu nyumbani, sawa? Ukiona ni bangi kavuta, alafu jaribu, sawa? DJ.
Na sisi walemavu tuko na changamoto nyingi sana. Yaani serikali imetutenga, serikali kama hatujui, serikali ajui kama kuna watu wengine ambaye hawakubatika katika jamii. Tumetengwa katika kila jambo tangu Kenya ipate uhuru, walemavu wametengwa na hawajulikani. Tunasikia tu serikali imetenga kila mwaka, serikali inatenga pesa walemavu. Hiyo pesa hatufikii, hatujui inaenda wapi. Alafu kuna pesa ambayo huwa inatengwa ya kusaidia walemavu inaitwa cash transfer. Hiyo cash transfer walienda wakabadilisha ile policy, wakasema ni ya Savia. Savia ni wale walemavu ambayo wanalala kitandani, wanasaidiwa wakiwa kitandani, na sio wengi, ni wachache. Sasa hizo pesa serikali inatenga pesa nyingi ya kusaidia walemavu wote, lakini hiyo pesa sisi tukienda ofisini kuuliza wanasema hiyo pesa ni ya Savia peke yake. Na sisi walemavu ambaye hatuwezi fanya kazi yoyote. Serikali hawatupatii kazi na hatusaidii na pesa ya kufanya biashara, tunateseka.
Hatujawahi ona mtu yoyote ambaye ametukumbuka. Ni yeye tu ndiye ametukumbuka siku ya leo akatuleta mahali hapa. Ndio kwa maana tumeleta changamoto zetu ambazo tunapitia. Mara nyingi wakija wakitafuta hizo viti huwa wanakuja na ahadi nyingi nyingi. Sana sana huwa wanatuambia sisi kama jamii ya walemavu watatuangalia. Lakini wakishaingia mahali pale hata watuangalii tena. Hasa kwa upande wa sports.
Tumechukua hatua hii kwa sababu kwamba kwa muda mrefu sana wabunge wanaochaguliwa Mvita wamekuwa hawazingatii sana masuala ambayo yanahusu watu wanaoishi na ulemavu, na ndugu zangu ambao wanaishi na ulemavu Mvita wakahisi kutengwa, wamekuwa hawanufaiki na zile basari ambazo ziko pale, wamekuwa wanufaiki na zile nafasi ambazo ziko pale, kwa mfano za kufanya construction kama ku renovate classes, kutengeneza cabros, kampuni zao pale hazipewi kipaumbele. Sasa wakaniuliza mimi kama mwanaharakati niwatafutie mbunge ambao watashikana naye mkono wampeleke bungeni ili kwamba waweze kuwasaidia katika masuala yao.
So kupitia mheshimiwa wetu Said Twaha aweze kutuangalia na wale viongozi wenye amechagua kwa ofisi yake kushughulikia walemavu waweze kuangalia hili swala la deaf na waweze kupata interpreter, ndio mahali wa ofisi wakiingia waweze kuwa comfortable kuongea kilio chao na matatizo yao yaweze kueleweka.
Katika manifesto yangu mimi nishaamua, mimi naweka nyinyi mwanzo mbele. Hata kama kuna neema fulani umenyimwa na Mwenyezi Mungu ya kuona, ya kusikia ama ya kutembea, lakini safari hii tahakikisha kwamba watoto wenu tumewapa basari. Nyinyi wenyewe mkitaka kujiendeleza kimasomo pia tutawapa scholarship, tutawaangalia. Najua kwa muda mrefu jamii labda imekuja imewadharau kwa sababu una upungufu wa neema fulani, lakini sisi tutakapoingia pale, wewe kama huna neema fulani ya kuona ama ya kusikia, nitaenda mimi mwenyewe kama mbunge wenu kwenda kudai zile tenda. Nitawaambia kwamba zile tenda ambazo zinafaa ziwapwe wale ndugu zetu ambao kuna neema fulani wamekosa, ndugu zetu ambao wana vilema, wale wanawake wetu, wale vijana wetu, tunataka kuziona hizo contracts, na mimi nitahakikisha kwamba zimewafikia kwa uadilifu wa hali ya juu sana.